Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea na Wakristo hawajielewi. Tunafanya mambo tukiona kwamba tuko na Mungu na kumbe hatuna Mungu. Naweza sema namna hii katika Biblia, Warumi 12 inasema hivi, 12 mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wapendwa, mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza ni yapi? Na mbona Paulo alitushauri tubadilishwe nia zetu? Biblia inasema mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya. Lakini kuna watu ambao wameokoka lakini bado wako na mambo ya zamani. Wengine wanatamani ya kwamba mimi vile nimeokoka ninafaa pesa zinifuate. Mtu analala kwa nyumba kila siku anasema wacha nikafunge siku 7, lakini hajishughulishi, habishi milango. Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo kuna hatua baada ya maombi. Wakristo wengi tumekuwa watu ambao tunataka vitu rahisi, na ndio maana tumetapeliwa sana. Unaambiwa sijui fanya hiki, wengine mpaka wamenyeshwa viatu, maji inaoshwa, unaambiwa kunywa, hiyo ndio baraka, nimekubariki. Vitu zingine ni za kipumbavu, zinahitaji wewe uondoke, akili zako zikuwe renewed, ujue Mungu. Kuna wengine wapo katika nyumba ya Mungu, lakini imani zao sizo za Mungu. Wanapenda sana sarakasi dhani kuambiwa ukweli. Wakati utakapobadilisha nia zako na uanze kufikiria katika mapenzi ya Mungu ni yapi, wakati utakapomwamini Kristo na uamue kufuata njia zake, wacha nikuambie, hautang'ang'ana na hautakuwa na shida na wala hautachanganywa na manabii wa uongo. Kwa maana kusema ukweli, manabii wa uongo wapo. Watu.